Nini kilitokea haswa mpaka chuki ikaanza kujengeka?
In short, mi nilikuwa single, so nilivyodate naye nikaachana naye. Nilivyoachana naye, kumbe yeye akawa na mahusiano na Tunda, mimi akaniahidi kabisa. Kwa baadaye akanifuata, "Vi, naomba unisamee, mimi nafanya hivi kwa ajili ya kiki, sijui ni nini. Tunda mimi simpendi, sijui ni nini." Shahidi marafiki zangu, anapiga simu analia, sijui anafanya, marafiki zangu wanaona. Kwa hiyo mimi nikaona siku nimetoka kwenye birthday ya Chobi na Dovani. Kwa hiyo nikasema, akaniambia chukua request, kwa nini nalewa kwa sijui ni nini, mimi nakupenda sijui nini. Mimi kweli nika request nikaenda. Nilivyoenda, nimeona kumbe Tunda kaja mle ndani. Mimi nimelewa, unajua sielewi. Yaani mimi nachokumbuka tu mke wangu njoo wewe chumba hiki. Kwa hiyo mimi nikajua labda mume wangu atakuja anafanya vitu vyake, bibi wangu atakuja. At the end of the day naamka asubuhi bro, nakuta message, baby Tunda amekuja yupo ndani. Kwa hiyo bodaboda atakufuata. Nimekaa mule ndani. Yaani nimekaa bodaboda akaja. Alafu kumbuka ile siku nilikuwa nimetoka kwenye party, nimevaa nguo ya uchi. Kwa hiyo nikawa nashindwa kutoka. Mimi bro pale nimeondoka na pensi ya bodaboda. Yaani bodaboda.
Pensi ya bodaboda imekufuata.
Yaani hiyo pensi kwanza nimeiweka pale. Pensi ya bodaboda. Bodaboda mimi kaniletea pensi yake, ndo kanitoa kutoka pale mpaka nyumbani. Tangia hapo mimi nikakaa kimya, lakini at the end of the day nikaona Mange kaniposti, sio demu Meja Kunta, Meja akaja kanipigia simu. Mimi tena sikutaka kuongea, lakini nikaona akaniambia nakupeleka polisi. Kwa nini sijui nini nini nini? Kwa nini cheko tulichofanya kwa Mange sijui? Nikamwambia mimi mwenyewe sijui, nimetumia message na mtu, bro unanipelekaje polisi? Yaani wewe kwanza umenikosea afu unaniambia unanipeleka polisi. Unanipeleka polisi kufanya nini?